Habari yako mzee?
Nzuri.
Hebu angalia hii.
Tusaidiaje?
Nini ilikufanya hapa mguu?
Ni gari na ikatoroka.
Gari ilikukanyaga?
Eh.
Ilikuwa lini?
Ni ile last year.
Ah.
Eh.
Last year.
Eh, last year.
Hebu angalia, uko na ndugu zako, nataka utoe kofia ndio watu wakuone kwa kichwa, kwa face.
Eh.
Angalia hapa, nataka watu wakusaidie. Uko na simu?
Hakuna.
Uko na ndugu zako?
Ah, walitawanyika wakati ya ile walikuwa napiga huko Moro.
Nataka nikupeleke Mbagathi Hospital saa hii.
Eh.
Hii mguu ianze kuangaliwa.
Ndio.
Na nitakufuatilia mpaka Mbagathi Hospital.
Eh.
Nataka uende utibiwe hii mguu.
Eh.
Kama ni kutengenezwa itengenezwe, inyoroshwe.
Eh.
Unaitwa nani?
Joseph Karanja.
Joseph Karanja.
Karanja.
Nyumbani ni wapi mzee?
Nyumbani ni Limuru.
Limuru. Uko na ndugu zako, uko na dada zako, uko na watoto?
Sasa tawanyika.
Hakuna mtu anakutafuta ama amekutafuta mzee wao ako wapi?
Eh, wawili ni maskini tu. Eh.
Nataka nikusaidie uende Mbagathi utengenezwe hii mguu.
Eh, sawa.
Leo leo nataka uende Mbagathi sasa hivi usaidiwe ili uanze maisha.
Eh. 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 Ndio.
Sasa ya wacha niitishe ambulance sasa hivi.
Okay. Sawa.
Kwa sababu ukiangalia huyu mzee anateseka, alikanyagwa na gari ikatoroka ikamwacha amevunjika mguu. Amekuwa ukiangalia vile iko mpaka mguu imekunjana hivi. Aje yeye hospitali. Imekuwa ni miezi ngapi huko hivi mzee wangu? Hebu angalia juu. Kuna mtu anaweza angalia akuwa anakujua kusaidia.
Eh. Eh, ni miezi mingi kutoka last year.
Miezi ngapi? Last year haukwenda hospitali?
Ah, hapana, ni kukosa kitu ya pesa ya hospitali.
Lakini hospitali ya serikali unaenda unasaidiwa hata kama huna pesa.
Eh, hata kitu ya gari hakuna ya kubeba.
Nataka uende Mbagathi.
Okay.
Nataka tuende na wewe Mbagathi.
Sawa.
Hata saa hii.
Eh.
Oi. Hebu niangalie hiyo gari kama iko na mtu hapo. Hii taxi nibebe huyu mzee niende na yeye. Wewe nenda na yeye. Watu wa EOC ni saa hii wako busy. Acha nikuchukulie gari huko nikulipe tuende Mbagathi saa hii utibiwe.
Eh. Okay. Sawa.
Kuna huyu mzee nataka kwenda na yeye Mbagathi. Nimwache atibiwe huko. Angalia vile ameumia. Msaidie, nitakulipa. Nitakulipa vizuri. Mzee. Eh? Naomba uje tuende.
Ndio, ni hii gunia niliweke hapa nyuma.
Yeah?
Niipige hapa nyuma.
Ati?
Niweke hapa nyuma hii tugunia.
Utaachia ule huyo.
Utaachia wale kuangalia.
Oye, Waingo.
Wale hawezi wataondoka.
Hawa?
Eh.
Kuna mtu ata Huyo mzee si ameteseka.
That's what I'm saying. Should I help him? Yes, he's
No, no.
Eh.
Nikusaidie hii.
Eh, hii itaachia wale.
Twende. Hii achie ule mzee hapo pale.
Okay.
Oi, bebe mwekee kwa gari. Hii bagi yake. Achia huyo akuangalie huyo mzee. Sasa mwangalie watu wote tumpeleke hospitali mguu yake angaliwe. Hii itengenezwe, afanyiwe service ya mguu ikuwe sawa.
Eh.
Ubebe tufuatane kwa namba gani? Tutafuata hii gari.
Sawa.
Fungulia hapo aingie. Songeza hiyo kiti ya mbele ndio aweze kutoshea.
Eh.
So hiyo mguu inakuumanga hivyo kila siku?
Eh, kila siku hata hapana lala usiku.
Hata usiku ulale?
Eh, ndio uchungu.
Na hakuna mtu ambaye kuambia akusaidie kwa hii street?
Hakuna.
Wacha nikusaidie kwa leo.
Okay.
Mungu alipanga tuonane leo usiku.
Ni kweli ndio.
And I'm going to help you, my father.
Okay.
Because you are like my father. How old are you?
Niko naelekea 100.
Unaelekea 100?
Eh.
Una miaka ngapi saa hii?
Nilizaliwa 63.
1963.
Eh.
Hebu nipige hiyo, uko na miaka ngapi? 1963 minus 20, 20, eh?
62. 62.
Uko na 62 years.
Eh.
Umebakisha 38 ufike 40. Tuende Mbagathi uonekane leo utibiwe.
Eh, kweli. Okay.
Na nitakushughulikia vile utarudi. Nitaambia jamaa atakurudia. Halo? Wacha atembee.
This place is slanted though. I feel like there's more pressure on the leg.
Mzee, shuka pole pole usiumie mguu.
Okay.
Sasa uko safe. Sasa uko kwa mikono ya serikali tutakushughulikia.
Okay.
Mzee. Ndugu yangu, si nikulipe Tutakaa na wewe, nitakulipa na kumkujia. Utamkujia ama ni kusoti umshughulikie. Hiyo process yote. Sawa. Tuende hivi kwanza. Utapaki pale ukuje. Kwanza. Test kaza tu pole pole.
Okay. Ama tuende na hivi.
Ah, hii imeharibika hii.
Okay, kweli.
Twende hivi. Alipata accident. Akagongwa na mzee hivi. Utakuja ukae hapa.
Okay.
Kalia hapa.
Oh, hapa hivi.
Kalia hapa.
Okay.
Kalia hapo.
Eh.
Oh my days. His back is
Mzee hapo fikiria atafika hapa. Hiyo ni chuma iko kwa mguu ndani.
Did they put metal in his leg? And then after this, where does he go?
The emergency.
After this,
Mzee wangu.
Ndio ndugu.
Unaona mguu imefungwa sasa?
Imeshafungwa.
Sasa ulikuwa unasema unasikia njaa. Ulikuwa unaongea aje kwa Kizungu ya pili?
Hungry.
Hungry. And uchungu unasikia wapi? Unasikia wapi uchungu?
Uchungu mguu yote na hapa hivi. Na mkono ya shingo.
Amemdunga sindano?
Mzee ako sawa.
No, hii soda na hii.
Ndio.
Hata utakula hii kwanza. Hii ni chips.
Hata tu nitakula baadaye.
Utakula baadaye. Sawa, huyu ndugu atakusaidia vile atakueleza na mimi nitampanga. Leo amefunga kazi ya kushughulikia na mimi nitamlipa hiyo time yake amewaste hapa. Sababu amekuwa kazi.
Amesema ati
Ule ule amejitolea ule Mkenya mwenzako.
Kweli amesema ati kliniki na ile tuchuma ile aluminium. Hii ni mzito.
Oh, hii ni mzito. Nitakutafutia hiyo chuma.
Hii mbili.
Nitakutafutia ile chuma ya ile mbili.
Ile tu aluminium. Mbili.
Anahitaji mbili. Huyu ndio mzee wetu ule tumepata naye town, tumemleta Mbagathi. At least amefeel hata yeye ni Mkenya sababu ameanza kupata matibabu.
Ni kweli.
Na utakuwa sawa mzee. Want to assure you.
Ndio.
Unaona madaktari hapa watafanya repair ya hii mguu, wataifanyia service irudishwe.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Utakuwa sawa na utatembea na miguu yako mbili
Kweli.
Amen.
na utaenda sasa uanze kufanya kazi ili utoke kwenye street.
Ndio.
Nyumbani kwenu wanajua uko hapa?
Uchungu ishi. Divai huko.
Hebu angalia hivi watoto wako wakuone ndio wakuje kutafuta.
Moro.
Moro. Watoto wako wakuone. Hebu watoto wako ni nani na nani?
Tell them Nico.
Watoto wako ni nani na nani?
Watoto hakuna, walienda ni kama walikuwa watatu sasa, kama
Walikuwa nani na nani na nani? Walikuwa wanaitwa nani? Wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
walikuwa naitwa Kimani, mwingine Mwangi,
Kimani nani?
For him.
Kimani Karanja.
Kimani Karanja. Na wa pili?
We're all trying to help.
Wa pili ni Njoroge Karanja.
It doesn't matter if you're
Njoroge Karanja. Wa tatu?
Watatu Joseph Kamau.
Joseph Kamau. Na mke wako?
Mke wangu ni Irene Wanjiku.
Irene Wanjiku. Na ndugu zako?
Ndugu yangu washaondoka, niko peke yangu.
Oh, mke wako yeye ako wapi? Alikuacha?
Aliniacha kama nimepata accident, akaona kama nitakufa.
Kwa nini? Akakuondokea?
Aliona utakufa after accident.
Eh,
Tutakusaidia na atakutafuta na tochi mchana atakupata, lakini si mtu wako utamsamea tu.
The leg? No. Might not get it. You have to consult orthopedic surgeon.
Eh, okay.
Akikutafuta si utamsamehe?
Eh, ni kweli.
Si bado unampenda?
Eh.
Hebu mwambie message yako, bado unampenda na uko ready kumrudia.
But I can't.
Eh, ndio niko
Mweleze tu anaitwa nani?
Irene Wanjiku.
Irene Wanjiku.
Eh.
Huyo anakupenda Na ako ready kukupokea.
Ndio. Eh.
Tafadhali ili nikuje uchukue mzee wako.
Ndio.
Anakupenda na watoto wake pia, njoo msichukue mzee. Ameteseka sana kwenye street.
Eh.
Mkiangalia sasa inafaa kuwa kwa nyumba nalala, lakini hii ni saa 10 ya usiku.
Eh. Eh,
Saa 10 ya usiku nimeshughulika na huyo mzee aweze kutibiwa ili na yeye aishi kama Mkenya yeyote yule. Na naomba Wakenya tusaidiane. Tutoe watu kwenye streets, wala ni wagonjwa, tuwalete kwenye mahospitali ya serikali washughulikiwe ili nao waishi kama Wakenya wa kawaida. Mzee wangu, utakuwa sawa na tutakushughulikia ili ukuwe sawa.
Eh, ndio. Okay.
Eh. Nimemleta huyu mzee Mbagathi aweze kutibiwa na nitamfollow up nione aweze kusaidiwa kama Mkenya wa kawaida. Sometimes inaniuma sana. Vile nimesema nimemleta huyu mzee hapa Mbagathi, Mbagathi Hospital aweze kutibiwa, na huwa inaniuma sana nikiona Mkenya mwenzangu anateseka na ile kitu anahitaji tu ni kumleta hospitali aweze kutibiwa, kwa sababu serikali inapeana waiver na huyu ni mtu wa street ambaye ni mali ya serikali. So naomba watu, mkiona watu kwenye street wanateseka, wasaidie tu. It won't cost you anything. Kama ulimleta hapa nitamfuatilia hadi kesho, nihakikishe kwamba ametibiwa, hiyo mguu imetengenezwa. Kama ni kuvunjika mfupa iweze karudishwa vizuri, kashonwa, hiyo mfupa iangaliwe ili aweze kuishi kama Mkenya wa kawaida. Waya tupendane kama Wakenya, tujaliane, na ukiona mtu mwenzako pale anateseka usimwangalie tu ukasema hiyo ni maisha yake. Let it be you. You are concerned when you see someone suffering. Naomba turudishe ile utu, kila mtu mmoja awe na utu ili tuweze kusaidiana. Asante.